We.
Especially pale ambapo unakuwa umefanikiwa, yani kuna zile michongo kwamba bwana mamie mtulia, kuna mchongo unaosikilizia, alafu yeye akashindwa kwenda na hiyo kasi, baadaye ukafanikiwa.
Yeah. Yeah. Nasikilizia. Hataki.
Akija sasa hautumii maneno mengi, unachukua hiyo ngoma unaiweka, unaongeza sauti, wanaelewana wao.
Unasogeza pale kwenye chorus pale. Mama sema naye.
Mimi ndo yule nilokupenda.
Ah. Matrix Matrix dedication ya nani hiyo?
Mi ndo yule logombana na ndugu kisa wewe.
Inaenda kwa nani hiyo?
Iende kwa maex wote wa Matrix ambao walimwacha akiwa hajajipata. Sasa hivi ni DJ wa Mjini FM.
Noma sana. Ai.
Sana. Mpaka 4 kamili za usiku tunaitwa The Industry 92.5 Mjini FM ndio redio ambayo unaisikiliza, na naomba nikwambie tu leo hii Wakristo ilikuwa ni Jumatano Majivu na mfungo wa Kwaresma ndio huo umeanza, lakini kwa Waislamu mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah,
Oh yeah. Oh yeah. Umeanza.
Inshallah, yeah.
Tunapoamka tunaanza kusikia leo chungu cha kwanza. Mimi ndio kati ya wale ambao huwa tunahesabu kuliko kufunga.
Alafu makobe.
Sasa uliza ndugu yako Razaki.
Hey.
Anaanza kuuliza utaratibu wa futari utakuwaje? Daku je?
Kufunga afunga.
Anataka ajue mapema kwanza.
Shigidi shida. Noma sana. Tunao mabinti wawili hawa wanatoka kwenye umoja anaita Gen Z Choir.
Yeah. Yes sir.
Hawa bwana, kwa msikilizaji ambaye anaweza kawa hajui, mimi nimekuwa kwenye maisha ambayo tumekuwa tuko sana studio. Studio kuna ngoma kibao, nikiwa kwa majani wanaambia bwana, hii ngoma hii kuna sauti yangu, kuna sauti ya J-Mo, kuna sauti sio nani, mfano kama ile ngoma ya Oten.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni check. Hebu ni cheki.
Umesema solo thing yumo.
Solo Thang yumo kwenye chorus.
Yeah.
Watu wengi walikuwa hawajui kwa nini Solo Thang yumo. Inakuwaje?
Yeah.
Au unaenda kwenye ngoma unaambia TID yumo. Na ilikuwa itangazwe.
Yeah. Kimya kimya hiyo.
Umenielewa? Kimya kimya. Sawa, mabinti bwana wamekuwa kwenye ngoma nyingi ambazo zimehit, lakini mtaa wengi wanakuwa hawajui kama hao walihusika katika namna moja ama nyingine.
Ama nyingine.
Yes sir.
Da boy da city boy, sio unanielewa?
Nakuelewa.
Bana.
Oh yeah.
Anakuelewa wewe ila Razaki amuelewe.
Razaki hana noma. Bana, kama upo live YouTube, let us know kupitia comment pale chini. Na uzuri ni kwamba chochote kizuri unachokisikia au unachokiona, nyuma yake kunakuwa na process imefanyika either ya watu au kuna kitu.
Oh yeah.
Umeelewa?
Oh yeah. Oh yeah.
Yaani sio tu, ndio maana Waswahili wakasema usione vyaelea vimeundwa, au sio bana?
Ujue vimeundwa. Oh yeah.
Gen Z Choir, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah, tuko poa.
Mi nafikiri kila mmoja ajitambulishe ili watu waweze kuwajua kwa majina.
Yeah. Tuanzie hapo.
Okay, mimi ni member wa Gen Z Choir, lakini jina langu kamili naitwa Vio Vibes ama Gen Z Queen.
Vio Vibes ama Gen Z Queen.
Vio Vibes. Yes.
Oh yeah.
Mimi ni member wa Gen Z Choir ila kwa majina naitwa Dia aka London Girl.
London Girl hapo hapo.
Yaani
London Boys na new. The Voice.
hey.
Imekuwaje?
Hamna. Mimi si wa huko.
Taratibu dia.
Yaani huwa kuna mara Muleba boy, mara katokea Muleba girl.
Muleba Girl. Lazima kuwe na swali hapo.
Hey.
Kwamba wewe una mahusiano na D-Voice miaka yote hatujui.
Hapana, haiko hivyo. Mi just London Girl kama yeye alivyojiita London Boy. Na mimi London Girl.
Kwa nini London Girl?
Kacheka.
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 Hiyo ni nyie bwana.
Na sababu zangu.
Ngoja, ngoja. Cheka cheka tena.
Ya mwisho.
Na cha ziada tena, cheka tena.
Hamna, na sababu zangu.
Hapo utacheka mpaka asubuhi.
Kwa nini London Girl?
Na sababu zangu tu zingine binafsi.
Naomba nimjibie.
Jibu. Ila D-Voice jina lake liwepo.
Hapana,
Tulikuwa tuna safari ya kwenda London na katika kundi letu ndio alikuwa mtu wa kwanza kupata visa.
Okay.
Kwa hiyo sisi binafsi tukawa tunamtania kama wewe ndo London Girl sasa. Yes.
Oh.
Na mlikuwa mnaenda kufanya nini?
Tulikuwa tunaenda kwenye show.
ya Diamond Platnumz.
Show.
Yes, yes.
Oh.
Mlifanikiwa?
Hatukufanikiwa kwa sababu visa za wengine zilichelewa.
Umeona combination ni maana ya kuwa familia.
Bwana,
Yaani kwamba mmoja kawafelisha au wawili wamefelisha.
Kwa ruhusa yenu, ili mradi kabla hatujaenda kwenye watu wajue mangoma ambayo huwa wanaingiza sauti na nini, mimi naomba kwanza tucheze ngoma zao wenyewe. Si ndio eh?
Yeah.
Kwanza wenyewe, alafu tuwe tumewakaribisha vizuri. Huku kwetu bwana, mgeni ndio huwa anatoa chochote. Wenyeji tuna uchumi. Kwa hiyo nyinyi mmetuletea chochote na chochote, kwa sababu ni wanamuziki, sio?
Oh, yeah.
Inabidi tule muziki. Tunaanza na ngoma ya Dia aka London Girl, wimbo unaitwa Nani, si ndio eh?
Yes.
Baada ya wimbo huu tutarejea hapa.
Ai.
Tuziunganishi hizi.
Hapo chacha.
Hey, hapo chacha twala mapara mapara.
Hey, hey.
Hey.
Hapo chacha.
Nani amesema kwamba
Amesema kwamba
Hey.
kiniacha nitakufa?
kini achanta. Jamani, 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 jamani.
Wewe. Ila nimesikia misifa kama Muhaya nikasema jamani jamani.
Anaitwa bwana ananitafuta raroni, ana lolote.
Ndipo akafikiwa jamani.
Ananitafuta raroni, waone hata Waluguru alivyokuwa na sifa siku hizi.
Hapana.
Anaitwa Dia, wimbo unaitwa Nani, mwite London Girl.
Yeah.
Oh yeah.
Na sababu kubwa nimeipenda hiyo. Kiukweli ukija kuniuliza baada ya miaka 10 mbele, Daboy, mimi nitakupa info hiyo hiyo.
Yeah.
Kwamba bwana, unajua huyu hapa anaitwa Dia K London Girl, sababu kubwa ilikuwa alipata safari na nini na nini.
Yeah.
Watu wanajiuliza maktaba inakuwaga vipi? Maktaba inatengenezwa hivyo.
Ndio inaanziaga hapo hapo.
Oh yeah.
Yaani ukikidaka unaishi nacho milele.
For sure.
Kinaishi huko.
Ai.
Anyway, ngoma nyingine ni ya Vayo. Wimbo unaitwa Mapenzi, si ndio eh? Yes. Mapenzi na watesa watoto, nishashtukia. Tukausikilize then tunarejea.
Baby, uwe nami. I need a company. Usiende mbali. In your love constantly. So I choose you. Unipende mwenzio. Live my heart, yo. Nipe mapenzi yo. Cha moyoni sina chochote. Nikianguka niokote. Choche wewe unichoche. Na mapenzi nipe. Oh baby, nipe mapenzi. Oh baby, nipe mapenzi. Hata gizani nakuona wewe, sioni mwingine zaidi ni wewe. Umenikazana, baba kazana. Tena ujue ni uko, I'm suffering from marasmus. Kulikosa penzi lako, misabuni bafuni nipo. Cha moyoni sina chochote, nikianguka niokote. Choche wewe unichoche, na mapenzi nipe. Oh baby, nipe mapenzi. Oh baby, nipe mapenzi.
Yes, sir.
Unasikia maujanja yanayofanyika mfano kwenye ngoma kama hii.
Yeah.
Ndio ambayo pia watu tunasikia kwenye mangoma kama ya Diamond.
Yeah.
Mwenyewe alisema nini nini hapa? Walisema nini, wanaita nini hizi? Za kujezejezea hizo na kuna neno alisema wakati kipindi kile Mbosso sijui ameongezewa vitu gani sijui kwenye wimbo. Walikuja na lugha bana hapa.
Kuna kitu watakuwa wote wanaoga saizi.
Yeah. Sawa, tumesikiza ngoma hizi mbili. Mimi natamani tu tuanzie hapa.
Yeah.
Mnadhani kazi mnaoifanya kwenye ngoma za wasanii wengine, kwa nini hao wasanii huwa wakitoa hizo ngoma hawawataji? Yeyote anaweza akajibu.
Yaani kwa nini ampewe matagi yani kwamba bana hawa bana ndio wamehusika?
Binafsi naweza nikasema labda mazoea, kwa sababu zamani kama ulivyosema brother, wakati unaanza kusema ulisema kwamba nyimbo za zamani unaweza tu kuambiwa fulani alikuwepo, huyu aliyesema hivyo ni kwa sababu yupo studio. Mazoea ni kwamba watu ambao wanaweka sauti kwenye nyimbo za watu kama sisi hapa, mazoea yalivyo kwa zamani ni kwamba ni watu tu ambao wapo umewaita wameweka.
Haikuwa kazi yani. Haikuwa ni kazi official.
Yeah.
Lakini sisi kama Gen Z, kama mwenyewe kama unavyoona, hujawahi kuwajua back vocal ambao wana Instagram account wametengeneza hichi kitu kama kazi, ambao wanajitangaza kama sisi. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kupromote hiki kitu ikiwe kama kazi. Kwa hiyo watu bado wanaishi kwenye yale mazoea ya zamani kwamba nyinyi mpo mtaingiza sauti basi. Lakini hicho anachokisema kipo kwenye process na kitakuwa hivi karibuni.
Mliwezaje kuwa Gen Z choir? Mliwezaje kuconnect yourself, mkajiorganize, mkatengeneza kundi, mkawa hivyo, lakini mpaka kuja kupata kazi za kupata access kufanya kazi na wasanii wakubwa, yote ilikuwaje?
Okay, kwanza kabisa sisi tulikuwa hatukuwa kundi, tulikuwa kila mtu anajitegemea kwamba anapigiwa simu Dia, Dia njoo kuna kazi ya kufanya back vocal, lakini pia nitapigiwa mimi kama Vayo, atapigiwa na mwingine na mwingine. Lakini sisi binafsi kazi yetu tulikuwa tunaipa thamani sana. Mimi kivyangu, Hadia kivyake, na wengine pia, na mwenzetu ambaye kidogo ana emergency leo. Kila mmoja wetu alikuwa anaipa thamani kazi. Ikatokea tukifika kwenye kazi, tunayefanya naye kazi either ni Diamond Platnumz au Zuchu au msanii yoyote yule, anathamini naye pia anaona umuhimu. Kwa mara nyingi alikuwa anatuita. Sasa ikatokea mara nyingi tunafanya kazi na S2 Kids. Kwa yeye akatuita siku na siku, akatuambia mimi na wazo. Mnafanya kazi vizuri, mna chemistry nzuri, kwa nini msiwe group? Kwamba tukipiga simu moja mnakuja wote. Hii ya fulani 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 kidogo haijakaa sawa. Kwa hiyo ningependa mtengeneze group, mfungue account ya Instagram, yani mjipromote kama kikundi. Kweli tulipokea wazo lake na tukajiunga. Lakini kama unavyojua S2 Kids ni producer mkubwa Tanzania na Afrika Mashariki pia. Kwa hiyo mtu yote anayefanya kazi na S2 Kids lazima afanye kazi na sisi, kwa sababu sisi kwa namna moja au nyingine tunaongozwa na S2 Kids. Yes.
Ile kuaminiwa ilikuwaje kwaje Dia? Hebu share na sisi. Yaani mpaka Diamond kweli na aso zake alizozipitia kwenye muziki mpaka kuja kuamini kwamba huyu mtoto huyu anaweza akafanya kitu kwenye kazi yangu na ikaleta impact. Ilikuwaje?
Sisi tu wengi washafanya kazi na Diamond, sisi pia tunafanya naye, lakini ni heshima cha kwanza. Cha pili, kipaji sio sana, wengi wanaimba. Lakini kufanya kazi vizuri ni kwamba tunavumilia mengi cha kwanza.
Kuvumilia mengi hapo ndo pazuri hapo.
Diamond anapenda kazi yake ifanyike kiufasaha. Yeah. Kwa kuna maelekezo mengi ambayo tunapewa. Kuna mwingine ambaye ukimpa maelekezo mara ya kwanza anaona kama vile kwani mimi sijui ninachokifanya?
Kosha mvuruga.
Yeah, anakuwa anaona kama vile unanifundisha kazi wakati mimi najua kazi. Kwa hiyo yeye mwenyewe anafanya kazi kwa uweledi. Sio kwamba anaingiza kitu mara moja amepata, hapana. Anarudia, anarudia mpaka kupata kitu kizuri. Kwa hiyo sisi tukipewa yale maelekezo huwa tunarudia, tunarudia tena na kurudia tena, hatukasiriki, tuko sawa, tunafanya kiufasaha. Hapo ndo akaanza kuona hawa kweli.
Iliwahi kutokea kasheshe studio?
Kasheshe gani?
Yoyote tu wakati mnafanya kazi studio. Mkasema hii kweli hii kasheshe. Yaani katika kazi ambazo tumeweza kuzifanya, hii kasheshe.
Zote ziko hivyo hivyo. Hamna kasheshe hivyo. Kwa sababu kwenye kazi hakuna kazi rahisi, hakuna kazi ngumu. Kuna changamoto, changamoto ndio kama hizo, kuelekezwa mara kwa mara, na sisi tunafuatisha yale tunayoelekezwa, tunafanya vizuri.
Kwa asiyejua, mnaweza mkatutajia hata nyimbo ambazo tayari zina sauti zenu?
Nani?
Nyimbo ambazo nyinyi mmeingiza sauti, nyimbo za wasanii wengine ambazo mmeingiza sauti.
Nani by Diamond Platnumz. Bado Nakupenda, Zuchu, Baridi, The Voice, Mapozi, Diamond with
Mr. Blue, yeah, remix by the way.
Yeah. Asante, Nandy.
Hii ya juzi juzi ya Nandy, Asante.
Yes. Yeah.
Kuna hiyo ya Dulla Makabila pia ametoa juzi. Kuna Msumari ya Diamond Platnumz. EP nzima ya Peace and Money ya Zuchu. Kuna Tete ya Marioo. Kuna Pere ya Rayvanny.
Yes.
By the way, nyimbo ni nyingi sana.
Si mchezo.
Kwa hao wanatakiwa wawe matajiri hawa.
Si bwana.
Kufanya kazi
Ni mamilionea.
Samahani, nimeuliza hii ilikuwa ina mwendelezo. Mnafahamu kuna kitu kinaitwa mirabaha?
Mirabaha, yes.
Kuna karatasi yoyote wakati ya wasanii wanarekodi mmewahi kusaini kwamba kuna sauti zenu kwenye hizo nyimbo?
Hapana.
Yeah. Yaani huko wakienda kuvuta huko COSOTA sijui wapi wapi, nyinyi pia mna haki yenu kwa sababu kuna sauti zenu. Inaweza ikatokea tu mtu hajapenda kote alikoimba, akapenda back vocal zenu zile.
Akapenda back vocal.
Sasa hiyo ni makubaliano, sisi hatujaweka makubaliano hayo. Sisi makubaliano yetu, tukifanya kazi tunalipwa.
Iko hiyo. Unajua uzuri iko hivi, yaani ukija kwenye hiki kipindi unahojiwa na elimu unapewa hapo hapo
Yeah.
Bure.
Unamwona Estukizi huyo?
Ndio.
Estukizi leo hii mimi nitaenda nitamlipa hata milioni 100 yule kunitengenezea wimbo.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku ile biti anaendelea kuimiliki yeye.
Okay.
Yaani hata kama nilimlipa, mwisho wa siku ule ni ubunifu wake, ni mali yake.
Ni mali yake. Ndio.
Umenielewa?
Yes.
Leo hii mimi nikishirikishwa na msanii yoyote, hata kama kanilipa, lakini bado ile ni sauti yangu, ni ubunifu wangu.
Ni kweli.
Hata kama aliniandikia yeye mashairi, lakini mimi ndio nikaingiza sauti kwenye hatimiliki iko tofauti na jinsi ambavyo nyinyi huko mbele mtakuja kujua, mtasema mama yangu ningejua.
Sasa si ndo kama hivyo, kama alivyosema Vayo mara ya kwanza, ni kwamba haikuwa kama ni kazi official. Kwa hiyo sisi ndo tumeanza, ndo kama hivyo. Kwa hiyo hivyo vingine vyote vitakuja kufanyika kwa sababu sisi ndo kama mwanzo.
Sawa. Nina swali lingine. Kuna kipindi ambacho Diamond alikuwa anamtumia Liza kutafuta wasanii wapya wa WCB.
Ndio.
Tayari nyinyi anafanya kazi na nyinyi, mnafanya na Zuchu, mnafanya na wengine ambao yuko nao karibu.
Yeah.
Hamjawahi kufikiria labda kuwa chini ya WCB kabisa?
Sijui Vayo.
Nilichogundua London anamtegea sana mwenzie.
Kuna maswali fulani hivi yale.
Confidence.
Confidence huku mia ya mia.
Kuna maswali yale ya uchokozi vitu ajibu.
Anamtupia.
Modo hapo.
Okay. Sisi ni back vocal, lakini pia sisi ni wasanii ambao tunajitegemea. Tuna ndoto za kufika mbali, tuna ndoto kama alizokuwa nazo Diamond, tuna ndoto za kuwa mbali kama alivyofikia yeye. Na hizo ni process. Kama walivyotangaza, tulifuata process na kila kitu kinaendelea. Kila kitu kipo kwenye
Mli apply na nyinyi?
Yes, of course.
Okay, mlipeleka kazi.
Yes.
Maana nyinyi mko kwenye mbele mbele, yani majina yao wako mbele mbele.
Kwenye nafasi za juu juu hivi.
Sasa hivyo vingine si mipango, huwezi ukatoka hapa ukaenda kutangaza sijui nifanye hivyo.
Zombi yuko pale.
Kwa hiyo hivyo vitu.
Hongereni bana, yani
Asante. Thank you.
Kwa sababu mimi nitakuwa chizi Diamond mimi ambaye nafanya kazi naona kabisa Dia au Jenzi Kwaya wananipa kitu kizuri kwenye kazi. Alafu tena eti kwenye kuchagua eti nichague mtu mwingine.
Wa mbali, wa nini?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Wakati kuna watu umeshafanya nao na unajua nini wanafanya.
Haiwezekani. Dia.
Mimi nataka kujua kitu kimoja Da Boy, sorry.
Yeah.
Nataka kufahamu ushiriki wao kwenye EP ya chumba namba 3.
Ya Mbosso.
Room number 3.
Room number 3, yes. Nataka kufahamu ni nini ambacho hatujui wakati ile project inafanyika. Unajua kuna zile behind the scene, nyinyi ndio mnakuaga huko, mnaona mko jikoni, mnatupikia. Sisi tunapakua minyama yetu.
Ndio.
Kabla ya kuja kwetu sisi kupakua, nataka kujua yani ile EP nzima ilikuwa vipi, ni kitu gani ambacho yani sisi hatujui jui.
Sidhani kama kuna kitu kipya kwa sababu ni tulikuwa tunarekodi kama kawaida tunavyorekodi nyimbo zingine. Kwa hiyo tukujua kama anatengeneza EP kwa sababu kipindi kile ni katika zile nyimbo kuna nyimbo zingine ambazo amerekodi kabla kutoka Wasafi, nyingine baada. Kwa sisi tulikuwa tunarekodi kama tunavyorekodi nyimbo zingine. Changamoto ni zile zile tu za kawaida, kurekodi kawaida, kuelekezana, basi nothing else.
Lile kasheshe la Power ulilifuatilia? Ile ngoma ya Power kwamba bana Diamond alihusika kwenye uandishi,
Yeah. Yes.
Yeah.
Ndio.
huku wanasema huku maneno yalikuwa mengi sana, ile saga ilikuwa kubwa.
Yes, exactly.
Ni kitu gani ambacho sisi hatufahamu kwa sababu nyinyi mlikuwa studio by that time wakati inatengenezwa?
Ndio.
Kitu gani ambacho watu wanatakiwa wajifunze na kwa nini yalitokea yale maneno?
Kiukweli kwa nini alitokea sifahamu. Sijui ilikuwaje mpaka ikatokea yale maneno maneno, kwa sababu kila mtu alikuwa anajitetea kwa upande wake. Kwa upande wa wasanii sifahamu.
Yesu ulikuwepo pale, mlikuwepo?
Nilikuwa hapo, nilikuwa nafanya kazi kwa sababu ile sikumbuki vizuri kama ilikodiwa before ametoka au kabla hajatoka.
Lakini Diamond alikuwepo, Na nyinyi mlikuwepo na Mbosso alikuwepo.
Yes, yeah. Yeah, wote walikuwepo.
Yeah. Manake mtu anaposema mimi nimeshiriki kwenye 90%, maana yake inakuwaje? Kwa uelewa wenu nyinyi. Kwa sababu nyinyi mnafanya kazi.
Kwa uelewa wangu,
Mtu akisema nimeshiriki kwenye 90% kwenye hii kazi.
kwa maana uandishi wote pale kwa asilimia nyingi yeye ndo alihusika. Ndio inakuwaga hivyo kwa ninavyoelewa mimi. Yeah.
Okay. Kwa nyinyi kwa maoni yenu na kwa namna ambavyo reaction ya mashabiki ilivyokuwa, labda watu wanatakiwa wajue nini? Pengine inaweza kasaidia kuepukana na maneno kama haya ambao pengine mashabiki wakija kuyaona wanaona kama kuna mgogoro, kuna vitu haviko sawa. Nyewe mngeshauri kitu gani?
Kwa kweli kwa hapo mimi kwa sasa hivi sina cha kushauri kwa sababu vile vitu bado vitaendelea kuwepo. Kwa sababu sometimes kuna watu hawapendi kuwapa wenzao, yani mtu kashiriki kitu fulani kwenye kazi yako, mpe ile credit ya watu wengi hawapendi kutoa hivyo kwa sababu kuna waandishi wengi wanaandikia wasanii lakini hawajawahi kuwa mentioned.
Credit.
Wengine wanawa mention, wengine hawa mention. Sasa wengine wanahitaji kupewa ile thamani kwamba ulitakiwa uni mention hivi, sio vile kuandika tu pale chini labda hivi, ulitakiwa unipe thamani hii. Kwa vile vitu bado vitaendelea kuwepo. Sasa hapo pa kushauri sijui nishauri kwa wasanii au kwa nani, kwa sababu mimi pia ni msanii.
Yeah.
Kwa pia hivyo vitu nafanyiwa na mimi.
Ushauri nafikiri ni mmoja tu, mtu akishiriki kwenye kitu chako mpe credit basi.
Ndio maana mpo aliwaambia mapema kwamba kuna karatasi inakuwepo.
Miraba. Yeah.
Lazima muwepo nayo, mjue kwamba bana hii karatasi tuna awareness nayo, tunapo sign to sign unajua nini unachokisign. Kwa mfano kwenye EP nzima ya Chumba Namba 3, nyinyi ushiriki wenu ulikuwa ni wa namna gani?
Tutafikia huko.
Kwamba kile ambacho mnakiimba nyinyi mnaandika wenyewe au mnapewa maelekezo kwamba bana imbeni hivi?
Tulikuwa tunapewa maelekezo. Kwa maana yani inaplayiwa nyimbo pale, yeye mwenyewe anakuwa anaona labda kipande hiki natamani kikae kwaya, ila pia sisi tunapewaga nafasi ya kutoa ushauri kwa maana hapana, usiweke hapo, eka hapa. Kwa hiyo mara nyingi zaidi uaga msanii anapoandika nyimbo yake anakuaga hapa ndo nataka ikae baki, hapa nataka ikae kwaya, lakini pia anasikiliza na maoni ya watu wengine. Kwa hiyo sisi pia huaga tunatoa maoni. Yes.
Na ni msanii gani ambaye mkifanya naye kazi huwa mna enjoy sana?
Wote, wengi. Diamond lakini wa kwanza.
Kwa nini Diamond?
Kwa sababu ana changamoto nyingi kama hizo kuelekezana mara kwa mara. Yaani kuna vitu vingi tu.
Mara nyingi tukiwa na Diamond tunapata darasa, yani sio tu kufanya kazi. Always lazima atufundishe kitu kipi ambacho hatujawahi kukijua.
Yes.
Tukifanya project leo atatufundisha kitu hiki, tukifanya kesho atatufundisha kitu hiki. Kwa tuna enjoy, tunafanya kazi pia tupo kama shule.
Na hiyo kukosa safari ya kwenda Uingereza imewakosesha fursa kiasi gani? Kwa sababu mimi naamini, sijui kwa mawazo ya Diamond labda alikubaliana vipi na nyinyi mpaka kusema kwamba na hii team natamani iende London. Ni kitu gani aliona, lakini nyinyi kukosekana kwenda kwenye ile tour, mmekosa fursa zipi ambazo mnafikiri labda mlitakiwa mlizipata?
Mimi nafikiri kila kitu Mwenyezi Mungu anachokipanga huwa kinakuwa kina sababu na kinakuwa na maana.
Yes.
Kwa sababu project tulizofanya naye ni nyingi na hila ilikuwa safari ya kwanza sisi na Diamond. Ilikuwa nafikiri safari ya tatu au ya pili kuwa naye. Kwa hiyo kuwepo au kutokuwepo haijatupunguza chochote kwanza.
Yes.
Lakini vile tu unajua ukiaidiwa kitu kizuri afu kisipotokea unakuwa disappointed kwa namna fulani. Hicho tu ndo nafikiri ndo kimetokea, lakini ni mpango wa Mungu pia.
Yeah.
Okay.
Mnafanya kazi na wasanii wengi, lakini mmeshasema kila mkikutana na Diamond mnakuwa mnaokota kitu kipya.
Yes.
Mkisikia Diamond anashindanishwa na wasanii wengine wa Tanzania hii, nyinyi pia ambao ni wanamuziki na tayari mnafanya naye kazi, mnadhani tunampa heshima na ustahili kwa sasa?
Ndio.
Nafikiri huwezi kukataa kitu ambacho kipo machoni kwa watu, akilini mwa watu. Hata wewe hapo leo ukifanya kitu kizuri lazima utalinganishwa na mtu ambaye anafanya kitu kama cha kwako. Either aweze au asiweze. Kwa hiyo we all know that Diamond ni msanii mkubwa Tanzania, Afrika Mashariki na huko mbele na mbele. Swala la yeye kulinganishwa na wasanii ni kitu cha kawaida sana. Yes.
Ni msanii gani hatakuja kuwasahau kwa sababu ya mchango wenu kwake?
Wengi.
Wasanii wote ambao tumefanya nao kazi hawatakuja kutusahau.
Sasa tunafanya kazi nzuri ndio maana wanatuita mara kwa mara.
Hadi Dulla Makabila?
Of course.
Tuna project naye nyingi tu.
Dula inaonyesha kwenye malipo kwa ambazo nimezisikia. Wasanii wote wanalipa sasa hivi angalau wamekuwa na nyuso za aibu.
Baada ya branding ya Bwana S2kizzy Zombie kuanza, wasanii wameanza kuona aibu kwenye malipo.
Yeah.
Lakini Bwana Dula, inasemekana Dula ndio msanii ambaye kwenye kuwalipa hawa vikao vilikuwa ni vingi sana.
Ni mtiti.
Hapana, alafu haiko hivyo. Na analipa vizuri, yani katika tano bora yupo.
Mistaki wana.
Andamana.
Yes.
Mistaki.
Right, kweli. Uongo baya?
Dula huyu huyu.
Ni kweli, ni kweli.
Dula huyu huyu.
Yes, yani katika tano bora ukisema hapa to mention akosi.
Bwana, kuna mtu mmoja bwana kampiga sana dongo leo. Nilikuwa nasoma kwenye mitandao amesema bwana Dula kaenda zake studio kwa Zombie, kaulizia pesa ya kulipa, kalipa. Kwa mtu wa video naye akatoa hela nyingi, akalipa. Kwa watu wa kusimamia promotion akatembeza 50,000 50,000. Yaani sehemu ya kuweza kusababisha kwenda
Kwenda mbele.
Mbele.
mbele, Dula eti akakule ndio akatoa hela, akafinya akatoa hela ndogo.
Ndo akafinya.
Eti ona sasa wimbo na zaidi sijui ya wiki mbili hauna hata views 200,000 kweli. Ile imenifikirisha sana, imeniuma, yani nimesoma ile Insta ikaniuma sana.
Yaani kwamba kwenye promo watu hawatilii mkazo.
Hawatilii mkazo.
Ambayo ndo sehemu muhimu sana.
Na nafikiri pengine watu walijifunza kwa namna ambavyo Diamond amefanya promo ya kazi zake.
Yeah.
Na umeona hii kazi ya Natulizana alivyoifanya fanya. Ninafikiri kama mimi ningekuwa ni msanii nisingeweza kulala kwa amani.
Bwana we.
Yaani kwa sababu ukiangalia ni yule ni msanii mkubwa ambapo yeye anaweza tu akatoa ngoma na asifanyie promo. Na alishawahi kufanya hivyo Diamond. Kuna ngoma anaziachiaga. Kwa mfano, yes, kwa mfano ile Kuna.
Anaweka tu story.
Kuna hajawahi kwenda sehemu akasema bwana nimetoa ngoma inaitwa Kuna, isupportini.
Na imekuwa kubwa pia.
Imekuwa kubwa.
Yeah.
Lakini kuna ngoma unaona kabisa anaamua kuivalia njuga, anaipigia promo vya kutosha. Wewe unatoaje project halafu kwenye sehemu ya kufanya promotion unachukulia hizi? Sometimes inaweza ikawa inadogodesha pia wasanii wengine.
Sawa. Natamani kujua kitu kimoja. Kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu, si ndio?
Yes.
Yeah.
Leo mnaweza mkawa mmekaa hapa na sauti zenu, kesho sauti kama ikiwa imesepa, ndoto zenu zote ambazo mlikuwa mnaziona zikawa zimeishia hapo.
Hakuna. Ndio.
Tunaona wapi baada ya miaka 5 mbele? Hata kama mipango ni ya Mungu, lakini pia binadamu wote tuna mipango yetu. Tunaona wapi baada ya miaka 5?
Mimi hapa binafsi si malengo yangu sio tu kuishi hapa kwenye Gen Z Choir. Gen Z Choir nitabaki kuwa member of Gen Z Choir, lakini pia nitegemea kuwa msanii. Kwa hiyo kama hivyo nishaanza kuachia project zangu na inshallah nitaendelea kutoa project zangu. Pia nitafanya biashara kwa maana kama ulivyosema kuna leo na kesho, mipango ya Mwenyezi Mungu, sauti inaweza ikakata. Kwa hiyo biashara huenda ikaendelea, itaendelea kupromote, maisha mengine yakaendelea.
Unafanya muziki upate pesa, si ndio?
Yes, of course.
Nimesikia hapo na mention biashara.
Biashara.
Leo nikatokea na mandevu yangu nikakutwanga milioni 50, wachane na mambo ya Gen Z na kusumbuana na S2kizzy, mama njoo tuishi, ufanye biashara nikuoe, ufanye biashara.
Uolewe.
Kwanza mimi ndoto yangu haikuwaigi kuaga kwenye mziki. Mimi hapa ndoto yangu ilikuwaga nataka niolewe, nikae na mume wangu.
Mashallah, mashallah.
Upate watoto zako wenyewe.
Mashallah.
Yeah, lakini baada ya kuingia kwenye mziki, na ilitokea tu kama bahati.
Utulie.
Nilipigiwaga simu nikaambiwa Zuchu anataka uwepo, kuna project yake ilikuwa ile ya nimesahau jina, lakini alikuwa anataka niende, alikuwa anaimba acoustic. Kwa alikuwa anataka mtu wa kuimba naye. Alafu mimi sauti yangu ilikuwa inafanana na yake. Kwa hiyo nikaenda pale nikaimba, akapenda, nikakutana na watu wengine pale. Baada ya pale nikapigiwa tena simu, nikaenda, yani ndo mara ya kwanza naanza kuimba back. Nimepigiwa. Nikatoka hapo mara ya pili nikaenda kufanya kazi na Mbosso. Ya pili, mara ya tatu na Diamond, ikaendelea kuwa hivyo. Kwa hiyo mimi nikaaga tu naimba for fun hizo baki. Baadaye hapo nikasema kwani sasa nisianze kurekodi nyimbo yangu nione nitajisikia vipi nikiwa naimba. Nikiwa naimba hizi bongo flavor. Kabla hapo nilikuwa naimba kaswida. Nikaingia zangu studio nikaimba zangu muziki. Nikaanza kuona fan base ya watu wanaanza kuniambia kwamba ukiimba muziki unakuwa vizuri. Yaani watu wakawa wananifuatilia niwe. Nikaanza kuona kwa hiyo natakiwa niimbe muziki kumbe. Nikaanza kuimba muziki, ndo nikakutana na Gen Z wenzangu hao, tukatengeneza group hii, tukawa tunafanya kazi. Nikaanza kuona kumbe muziki una hela.
Sio mambo ya kuolewa.
Naweza mambo ya kuolewa subiri kwanza. Ukienda kwa mume huko huna kitu. Siku hana na we huna. Ila Akija kuolewa ukiwa hana siku unamsaidia hivyo.
Inakuwaje?
Nikaanza kuweka mipango sasa ya kazi, niwe msanii, nifanye kazi, nije kufanya biashara tena nitakapokuja kuolewa sasa mambo yanakuwa yako mazuri.
Hapo hapo pia kuna story inasemekana kwamba umekuwa ukikutana na challenge kubwa sana na familia wakiwa hawataki ujihusishe na muziki.
Ni kweli.
Umewezaje kutoka kwenye hiyo? Kwa sababu kama hivyo watu wanakuona, familia nyumbani wanakuona, umepita vipi hiyo na walikubaliana na vipi na hali?
Mara ya kwanza ilikuwa ngumu kwa sababu si kwetu ni dini sana. Hata mimi mwenyewe, yaani ukiacha familia yangu, mimi mwenyewe ni mtu wa dini sana. Yeah. Sasa nilipoanza kuingia huku kwenye mziki, familia kidogo ikaanza, yaani sisi tunajivunia wewe na Uislamu wako. Tena unaanza tena unaingia kwenye muziki huko, jamani inakuwaje? Lakini baba alinielewa kwa sababu babangu ni mtu alikuwa, yani babangu ni mkongwe kwenye haya mambo ya muziki, kisha kana wasanii wa zamani wote, yani hao wakina Diamond sijui kashakuwa nao, kakaa nao sana. Kwa akawa ananielewa. Yeye mwenyewe anapenda muziki. Babangu ninachokifanya mimi, yeye akiona kama kina maslahi anakuwa ananisupport. Kwa hiyo yeye ndo amenifanya mimi mpaka kufika hapa, kaongea na familia, mambo mengine kama hivyo.
Mojawapo wa kitu ambacho alikusihi ilikuwa ni kipi?
Nani?
Wakati unaingia kwenye wazazi, wakati unaingia kwenye hii tasnia, walikusihi kitu gani hasa? Uwe makini na nini?
Nifate ninachokifata, kazi. Nifanye kazi basi.
Mengine
niachane nayo.
Okay, Gen Z, nyinyi ni mabinti na ndo mnaingia,
Ndio.
Ongezea warembo.
Warembo for real. Mmeingia kwenye hii industry ambayo tayari ina watoto wa kike ambao wanafanya vizuri sana.
Ndio.
Na nyinyi mnafanya vizuri, si haba.
Ndio, yeah.
Lakini inawezekana hamjafika zile level kubwa sana. Nataka kufahamu changamoto gani ambazo mmeshaanza kuziona mnakutana nazo, kwa sababu tayari mpo kwenye industry already. Unaona kabisa kwamba yawezekana hii inatufanya sisi tusifike pale. Yaani tukiweza kutatua hii na hii tunatoboa hapa. Yaani nini inaweza kuwa ni changamoto kubwa yawezekana ya kwenu au ya watu wengine pia in general, lakini watoto wa kike kufika kwenye ukubwa.
Changamoto kubwa ni mindset za watu. Watu wengi wamekaa kama muziki wa Tanzania, wasanii wa kike mara nyingi wanafeli. Yaani wamekaa kama wasanii wa kike hawezi kufika popote. Hata ukiangalia kwenye list ya wasanii wa kike wapo wachache sana.
Ni kweli.
Lakini binafsi nimekijua hicho kitu kwa sababu mimi kwetu sisi sote ni wasanii kwetu sote. Nafikiri jana mlikuwa na interview na Mike Song hapa.
Oh yeah.
Mike Song ni kaka yangu, mimi akitoka yeye ndo mimi. Kwa hiyo yes.
Okay.
Kwa hiyo hata mimi kipindi naanza kufanya muziki, by the way nimetimiza miaka 22 juzi.
Okay.
Kwa hiyo nimeanza kufanya muziki siku nyingi sana. Siku nyingi sana. Wakati naanza kufanya muziki nilikuwa naambiwa, wewe unafanya muziki unafikiri utafika wapi? Wewe si unaona kwenye list, unaona, unajua wasanii wa kike wakati huo hata Zuchu hayupo. Unaona? Unaona mimi hapa napambana hapa, lakini bado sijafika, wewe ndio utafanikiwa. Mwanaume, yes, mwanaume mimi nina nguvu na nina njia nyingi za kufanya, lakini sijafanikiwa, wewe ndio utafanikiwa.
Bro sasa huyo. Okay.
Kwa hiyo mimi ikanipa, aha, kumbe mimi ninavyojiamini wewe hauamini hicho kitu. Kwa hiyo watu wengi wamekaa kama msanii wa kike hauwezi kufika popote kwa sababu mwanamke ni mdhaifu, kuna mambo kibao huko kwenye sanaa huwezi kufanikisha. Lakini binafsi yangu mimi sijajua wasanii wa kike wengine, binafsi yangu mimi nasema mimi nitapambana, ninapambana na ninapambana kuliko hata hao wasanii wa kiume. Kwa hiyo muda tu ndio utaongea nafikiri.
Sasa na urembo wote mliokuwa nao, changamoto za maproducer kuanza kuwataka.
Mimi nataka kujua hapa kwenye mambo kibao hapa. Yaani yale mambo kibao ameshakutana nayo. Yaani alikuwa anaambia utakutana na mambo kibao. Ushakutana nayo mambo kibao?
Of course.
Ehe, ndo hapo Daboy alipokuwa anataka kujua.
Oh yeah.
Sasa hapo endelea na Daboy.
Hiyo mnaepukana nayo vipi hiyo? Mimi producer nataka chochote kitu.
Chochote kitu kivipi? Chochote gani?
Kwangu mimi binafsi naomba nijiseme mimi kwangu haijakuwa kubwa sana, haijakuwa ngumu kwa sababu kama nilivyokuambia mimi muziki nimeanza kusikia story story, nimeanza kuona ona, nimeanza kuelekezwa zamani sana.
Hicho hicho.
Bado nasoma. Kwa hiyo najua changamoto zilizopo ni fulani fulani fulani. Namna ya kuepuka ni hivi na hivi na hivi. Kwa hata kipindi naanza kuomba support nisapotiwe, maproducer 90% ya maproducer mimi ni kama kaka zangu kwa sababu nina kaka wengi ambao washapita kwenye muziki, washajua na maproducer. Kwa ninavyoenda napokelewa kama mdogo wangu, mdogo wangu. Ile mtu kukufuata kukwambia, mara nyingi kunakuwa na rushwa ngono.
Yeah.
Hata mtu kunifuata kuniambia anaona haya kwa sababu kwanza nimepelekwa studio na kakaangu. Niko pale studio na kakaangu. Kwa hata huo muda wa kunifanyia hivyo kitu hawezi. Cha kwanza, cha pili, mimi kwetu kuna studio. Kwa hiyo na ninaweza kujirekodia.
Home studio.
Yes, naingia, naomba beat, napewa, najirekodia, namaliza, naomba nimixiwe, na mixiwe basi.
Yeah.
Mambo yanakuwa yamemalizika. Changamoto zipo sana.
Yeah, Dia alipendwaga na producer. Producer akamwambia iwe low key.
Kivipi yani? Mbona kama sikuelewi. Nipa story so yangu hiyo.
Wewe mwenyewe mgeni kwenye historia.
Wewe ulikwepa vipi?
Yaani mimi mwenyewe sielewi na nipa story mbona kama sio mimi huyo.
Wewe ulikwepa vipi rushwa ngono na mtu kukutaka nini kwenye kazi?
Mimi sikutanagi nazo hizo.
Kwamba unavaa juba.
Yaani najiheshimu, ukijiheshimu nao wanakuheshimu. Yaani utakavyokuja na wao watakavyokupokea.
Ndio wanavyokupokea.
Kwa hiyo ukija kama producer nisaidie, na nitakwambia sawa, nikikusaidia utanipa nini? Hivyo. Kwa hiyo ukienda pale, yani mimi nataka kufanya kazi.
Yeah.
Sina hicho lakini nina hichi.
Yaani changamoto moja ya kwa winu wanaume, ukiona naye tuambie wewe inakuaje?
Unafanya kazi.
Basi.
Yaani unatakiwa amna.
Sio boy bwana.
Sio kweli. Kuna wengine unaenda hivyo hivyo anakuja hivyo hivyo. Oya vipi?
Yaani huyo sio da boy.
Ambia tu wewe inakuaje kama kaa mishi vipi?
Inakuaje?
Aona
Unapewa kitu unasizi.
Yaani vayo unamaanisha kwamba ukienda ile kikaksi, yani ukikaza.
Sikia mbwa anajifanya ni aje, anapewa kitu anasizi. Watu wanambeba ghetto.
Amna bwana, kikubwa tu ukijiheshimu na wao wanakuheshimu. Inategemea na unavyokuja. Unaenda swala ya kufanya kazi, una kikubwa. Sasa nakupaje bure kwa mfano, yani unaombaje support tu, eti naomba support hivi hivi tu, alafu unaingia unajilegeza pale. Changamoto nyingi tunazipata kwa sababu ya the way tunavyojipeleka hapo. Sio ma producer tu, mtu unataka support labda kwa presenters kama hivyo, naomba nisaidie kitu hiki, unaenda kaka mtani Jaboy, habari yako?
Da boy.
Samahani, nilikuwa nataka interview hapo. Wewe unafikiri utanipokeaje?
Mama ikasema wewe sema tu oya Daboy vipi?
Amna mwingine ukienda hivyo naona kama huyu mbona ananiweza alafu sio mwanangu. Kwa hiyo inategemea utakavyoingia. Habari yako Daboy, samahani, mimi ni msanii, naitwa Dia, nina ngoma yangu labda nataka kuachia. Nilikuwa naomba unisaidie kunisupport, je, kama kuna chochote. Yaani unatakiwa kuja pale kama nimekuja kikazi.
Biashara.
Kwa hiyo na wewe utanichukulia hivyo, lakini ikija hivi na utakaa kama huyu mbona kama anajilengesha. Iko changamoto tunazisababisha sisi wenyewe.
Kuna msanii yote wa kike mkubwa ambaye mliwahi kuwa naye kwenye haso?
Kwenye
ambaye mlikuwa naye chini?
Yami maybe.
Yami. Alafu nilikuwa nahisi Yami. Nahisi sana Yami. Chochote kwa Yami.
Kivipi?
Yaani neno lake kwa sababu kama ulikuwa naye pamoja, yeye ni kama ametoboa zaidi. Unajua alikuwa signed kwa Nandy.
Ndio.
Sasa hivi anajitegemea na harakati zake zinaenda. Maybe chochote kwake.
Mungu azidi kumbless, afike mbali zaidi. Kama hivyo wanawake hawako wengi, amepata nafasi basi aitumie vizuri, tumuone mbali zaidi. Sisi wengine tunamfuata.
Au sio?
Yes.
Ai.
Tumemaliza.
London Go amemaliza hapa.
Lakini natamani kabla ya kumaliza, hii tour kweli. Ni pesa kiasi gani umewahi kupata ya kwanza kupitia muziki? Hata kama ni jero tuambie na ilikuwaje?
Nakumbuka ilikuwa mwaka 2022. Nilikuwa tunaendaga naenda studio.
Sema ukweli.
Nilikuwa kama nilivyosema nyumbani kwetu alikuwa ananiambia, "We bado wanawake sio wamefanyaje?" Kwa hiyo nikasema hapa nije hapa niondoke hapa. Hapa hapa nifai. Nikamwambia tu mama naomba niende kwa shangazi kumsalimia, akaniruhusu. Nilivyoenda sikurudi nyumbani. Kwa sababu shangazi yangu yeye ni mtu wa dini lakini anapenda sana kipaji. Una kipaji chochote kile anakusupport. Alikuwa ana duka. Kwa alikuwa ananiambia shangazi naomba nikatembea, akiniruhusu tunaingia dukani na mwibia hela. Nikaenda huko studio. Huko studio walinipokea tu hivyo hivyo. Kuna mkaka tu mtaani kapenda ninavyoimba kanipeleka. Mdogo wangu msupportini. Kwa nilikuwa naenda mara kwa mara, wakapenda kipaji changu. Kuna mkaka akajaga, napenda dada afanye nifanye naye collab. Mimi hapo sielewi hata collab inakuwaje. Mimi naenda tu najiandikia nyimbo zangu, nafanya vizuri naziweka. Nikamwambia sawa, lakini tu akili kaniambia mbona wasanii wakubwa wanafanya collab wanaombaga hela. Ngoja mimi nijaribu kumwombea hela. Nikamwambia yule producer mwambie msanii wako anipe hela. Nikamjaribu tu, siku hata naitaka, lakini tu nitaka kama kujibrand fulani, niishi kama watu wengine. Kweli sasa nitamwambia, lakini naogopa, nikasema da, sio ataniambia sina adabu. Kweli nimerudi hadi nyumbani. Kesho akanipigia, kesho njoo, nikaenda pale. Nikamwandikia pale, na yani mimi nimemwandikia nyimbo yeye na chorus nikamwekea, nikikaa collab. Alinilipa.
Alinipa 4,000.
Hapo amesema ukweli.
Ulikuwa unamsikilizia.
Nilikuwa nasubiri afike mwisho aseme sijui 10,000 ningemwambia muongo.
Alinipa 4,000, amwezi amini. Ile 4,000 yani niliondoka pale nafurahia, nakumbuka hadi nilijirekodi kabisa hivi.
Nimelipwa.
Nikasema kabisa hii, yani naongea kabisa hii ndio hela yangu ya muziki leo kwa mara ya kwanza nimeipata. Nikaposti kabisa, wewe amini, yani nilifurahi kwanza, yani kumbe kanipa hela, yani ndio hela ya kwanza naipata kwenye muziki.
Du.
Na haikuwa kwenye back vocal, yani ndio hivyo, nimemwandikia mtu nyimbo, nimefanya naye collab, akanilipa 4,000. Nakumbuka ilikuwa 2,000 mbili hizo mbili.
Mpo
2,000 zile za zamani.
kuna ombi kutoka TX. Wanasema wanataka wapate ladha kidogo kutoka kwa hawa bidada. Wana kazi nazo hizo clip hizo.
Aha. Natoa na biti kabisa mimi. Natoa na biti, nataka tuwasikie wao tu.
Wanataka kama mtafanya mtazichanganya changanya fresh.
Akapela hivi.
Kapela, yes.
Yeah.
Ya bwana, tunaye Dia, lakini pia yuko Vayo.
Yes sir.
Hao wanatokea Gen Z Choir.
Oh yeah.
Yes.
Wameshashiriki kwenye mangoma kibao na hivi sasa nenyewe na vibao vyao, si
Yo.
Yes, ndio.
ndio? Inabidi tusikize nini ambacho unaweza kukifanya angalau kwa dakika 2
Yeah.
Ladha.
hapa. Natoa biti mimi.
Tunaanza wapi?
Uko. Upande wa Gaza huko.
Niimbe tu bila kaja kuna beat.
Si ndio?
No, acapella.
Akapela.
Acapella.
Akapela ni bila biti.
Labda tuanze hivi.
Okay. Baby, yani we sukari mi ndo chai chai, wankolezea utamu. Nipo karibu yako mbali misikai, maana uniishi hamu. Raha kama upepo wa bahari zanipepea. Sema nataka chipsi kidali na kuletea. Ona mimi da sauti nikisikia moyo unadunda dunda pa.
Moyo na dunda dunda pa,
Nanisha kuzoea nkikuona na cheka cheka.
na cheka cheka.
Baby nipe, nipe tena. Baby nipe, nipe tena. Nini, nini, nini. Moyo wangu umefika kwako Naomba nibembeleze, oh nibembeleze, baby nibembeleze.
Ayo. Mama
Kama mtoto basi nibembeleze, we nibembeleze, baba nibembeleze, ni mtoto.
bembeleze, bembeleze kama nani.
Upande wa huku kidogo jamani. Tufanye hivyo.
Nilikuwaga sijajua ini mahaba ni nani, akilini ananisumbua mafula bin fulani, kumbe ni wewe wa ubani, jini makata subiani, au nitoki kichwani, umenikaa koni, ukianza kunishika wanimaliza yani da raruvudani bala, utamu umenizidia, nafusha viudi na iliki kwa maji nkogeshe habibi, uwanja umeumiliki, piga mashuti ya kuzidi, sindoa mimi hapa nawe wako mimi hapa, nang'ang'ana hapa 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 hapa, yamenilevya mapenzi na kumuacha siwezi.
Mama. Oh, habibi. Aya. Hapa mapenzi siwezi,
Yamenilevya mapenzi na kumuacha siwezi.
siwezi.
Mimi bwana nimeelewa
Msimfanye Mondi amke huko.
kwa nini London Gore Amestopisha zile ndoto zake za kuolewa kwanza.
Kwa nini?
Sema the luckiest guy atakaye kuja kumuoa sasa. Nimemuimagine na miela yake mingi.
Dabu huyo.
Amemuoa sasa.
Dabu huyo sasa.
Alafu anaambiwa baba tulia.
Ndio naingia hapo.
Maji ya iliki tayari. Alafu tulia nikuimbie baba.
Hapo hela za sogi nimekwapua hapo kadhaa. Ndio naenda kwa Dia.
Alafu sasa upande huu wa pili huu. Huu kuna ile namna fulani muda ule wa kuomba maokoto ule. Yaani kwamba baba, alafu sio baba, anaitwa daddy. Daddy.
Huyu naanza na 4,000.
Subiri sasa Daboy.
Vayo ana noma.
Subiri, subiri sasa.
Buku mbili.
Sasa Vayo ana kagari kake fulani ka milioni 20. Alafu kuna trendi za G-Wagon zimeingia. Anamtaka dadi aongezee pale milioni 800 ingie pale G-Wagon. Daddy. Na kanyimbo fulani nataka kukarekod, lakini kwa natamani wewe ndo ukasikie kwanza. Anapiga vitu vyake. Nye.
Watoto wako vizuri sana.
Nye wanaume peponi mtapasikia nye.
Bana mpwa, umegundua kitu gani na unataka kuambia kitu gani hao?
Bwana, mimi natamani sio miaka 5 ile niliyoisema. Natamani tu next year, yani nikipiga simu kwa Vayo ama Dia, yani bwana dakika 0 tu hapo nakuja kwenye mpira mkali shughuli imeisha.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Amin, amin, inshallah.
Oh yeah. Yeah.
Mimi na imani kabisa, unajua game tunatakiwa kuipa thamani wenyewe. Umeelewa? Ukinirudisha miaka kibao nyuma iliyokuwepo, watu waliokuwa wanapiga hizo back vocals hawakuwa hata watu wanatakiwa wawajue.
Ni kweli.
Lakini tulikuwa tunafanya makosa. Ukienda kwenye LP ama CD ya mtu kama Beyonce, unaona Tiwa Savage.
Yeah.
Tiwa Savage ameanza kupiga hizo back vocals kwenye ngoma za wasanii kibao wa Marekani.
Yeah.
Mpaka yeye baadaye alivyokuja kurudi Nigeria ile akaona kumbe mimi mwenyewe naweza nikafanya mimi. Ndio akaja akatoka. Kwa hiyo mimi natamani nione hao wakiwa wakubwa.
Yeah.
Ndio tunachotamani kukiona Mjini FM,
Amin.
For sure, for sure.
si ndio?
Ila mimi kama ningepewa nafasi ya kuwashauri kidogo tu.
Ndio.
Nyinyi bado ni wadogo.
Ndio.
Msirubunike jamani.
Ndio.
Msirubunike kabisa.
Hiyo nitaongea nao.
Msirubunike jamani.
Nitaongea nao baadaye.
Kila mtu na
Hapo si kwa niaba, anaweza kana anatuambia sisi, anawaambia na wengine.
Kwa sababu tunataka hivi vipaji viendelee. Yaani kuna kitu kiko hapa ambacho
Yes, of course.
Yeah.
tunakiona, we gonna be proud one day zaidi ya hivi ambavyo tunaona right now.
Wewe unapoongea hivyo msanii wa Bongo Flava yuko pembeni anatamani Dia ndo awe anamwimbia peke yake ndani.
Exactly.
Imagine.
Unapatikana vipi, watu wanawapataje?
Instagram yetu as Gen Z International Choir kwa pamoja, na Instagram pia inapatikana kama DRTZ, TikTok also DRTZ.
Oh yeah.
Bye.
Vayo.
Ukija Gen Z utatupata, lakini pia akaunti yangu ya Instagram, TikTok na akaunti zingine inapatikana kama Vayo Vibes.
Yes.
Yes.
Bwana alikuwepo Vayo, lakini vile vile alikuwepo Dia, wanatokea Gen Z Choir, si ndio?
Oh yeah.
Tuende kwenye break, tukirejea DJ Matrix ana kazi kama dakika 10 hivi, alafu sisi tutaendelea. Hii ni Mjini FM, the industry.
Tumemaliza.
Yes sir.
Oh yeah.
Yeah.
92.5 Mjini FM.